Saa ingine najua napata tu hewa safi ukiwa sehemu kama hiyo.
At least hapa bana iko safi bana. Cheki tu hewa bana hapa hii place bana. Hii place nayo iko chonjo ile mbaya. Sasa niambie story.
Story mimi sina. Na tu nikuje huku tutulie tulie, najua urafiki wa siku nyingi unajua.
Bana, umepotea siku hizi bana, kutoka nikujangu huku kwako hivi. Sijaipata kutoka siku tukutane kufanya usafi. Hai, sijai kuona. Kwani unaendanga wapi tena?
Asi unajua lazima mwanaume lazima ahangaike.
Ai bana, mimi nilikuwa nafikiri umeenda Nairobi, umeniacha mimi peke yangu hapa bana.
Nairobi wapi?
Nimetafuta beshte bana, hakuna bana. Nimezunguka, nimeenda hivi hivi tu. Ah, sasa nikasema acha leo nikutembea, ndio nimekupata hapo kwa hiyo road hivi sasa ndio tumetulia hapo. Sasa niambie.
By the way mimi niko poa. Na tu tutulie tulie tu hivi yani tu tufute tu upepo yani baridi, si unaona? Ndio kitu safi unajua.
Na hii place bana, si ulichaguanga place yenye unapoleanga bana hapa, yaani huwezi niambia.
Unajua.
Place bana, ulijaribu bana.
Unajua huku ukiwa na mawazo tu ukikuja huku. Unaangalia angalia tu milima, kitu kama hiyo saa ingine unajua. Stress nayo inakuondokea tu.
Stress na wewe bana, kila siku nikutangana na wewe bana, unaniambianga maneno stress, stress gani hizo kwani?
Lakini sio stress nyingi. Najua mwanaume lazima ufikirie kitu kama hiyo. Ama namna gani?
Enyewe kufikiria nayo, lakini stress zenye unakaanga nazo bana. Sasa uniambiange stress zako ni gani hizo kwani? Hujaimalizana hizo stress na kupatana ukiniambia maneno, tukikutana maneno ya story niambia maneno za story uko nayo ni stress.
Lakini najua ile binti tangu ile siku najua yani namfukusia tu.
Kwani hamjai mpatana na yeye?
Basi tunakutanaga.
Na mmoja sasa mbona anakupea stress hivyo?
Lakini ananilengalenga tu. Mimi mwenzako mimi tu nimeamua tu yani nikate tamaa.
Kiaje?
Nimeamua tu nikate tamaa kitu kama hiyo. Nimechoka tu yani, nimechoka dogo, nimechoka tu yani.
Bana. Mimi niko poa. Nikaenda kutafuta dem fulani huko, aliniambianga Nyambuti huko hivi. Oh, dem bana ni kitu. Ai.
Waja.
Dem fulani hapo. Asifu siku moja nionyeshe wako na mimi nikuje kuonyesha wangu ndio utakuja kujua. Dem mwingine hapo alichukuanga namba yangu lakini hajai ni call, sijui mbona.
Ai, wapi?
Kutoka hiyo siku tukutane na yeye hajai nipigia simu hadi sijui.
Labda amekutenda.
Najua mimi sikuanga na simu, nilikuwa nimetoka job hivi, nikamkuta kwa road fulani hapo hivi anatembea hivi.
Kweli?
Ai ai ai.
Mahali safi kabisa.
Mali chonjo. Wa! Hey, ina pesa ile mbaya.
Yaani mwenzako mimi nahangaika tu, lakini na imani tu, lakini
Lakini hadi sijui mbona hajanipigia simu yani. Sijui kama alichukua namba yangu akatupa, sijui hadi sasa. Ah. Unajua madem bana.
usikate tamaa, maybe anaweza kupigia.
Mimi ningekaa najua nilikuwa nataka kumpea namba ya, yani alikuwa anataka kunipea yake, sikuwa na phone. Sasa ndio nikasema acha nimpee yangu, alikuwa na simu hapo hivi. Sasa kitokea siku imemaliza wiki 2 sijaimuona.
Bro, mimi tu niko. Yaani nimekaa kaa tu yani. Najua mimi nimejaribu tu nimepaka tu yani nikate tamaa. Najua hakuna haja ulazimishe mtu kama hakupendi. Si ni hivyo?
Si lazima ulazimishe, wewe unaacha tu. Lakini kuna mwenye umeshapenda, lazima yani ufanye nini, lazima umtafute hadi penye anapatikana.
Lakini ipo siku tu, najua ipo siku tu ataniwaza tu.
Enyewe kuna siku tu, siku moja tu itakaribia tu hivyo.
Ipo siku tu. Inakuwaje? Michoro ya maisha ni gani sasa?
Sasa ni kutulia tulia hivi na wewe umepotea hivyo tu. Sasa mimi sijui sasa tufanye aje sasa.
Ah. Mi sina listo. Panga panga tu, napanga tu, unajua napanga tu kwenda mjini. Hivi karibuni tu nitatoka tu mashambani. Unajua hata nimekaa mashambani bwana we. Ah.
Bana yenyewe umekaa bana. Hapa masamana huko unaya.
Unajua tangu babangu aende tu yani. Hata wewe hajawahi kuja.
Kijana anapigia na yeye simu ni kama ni ule. Hello? Ni nani? Oh, Lena. Ah, mimi sasa niko kwa nyumba hapa, kwani uko wapi? Ai. Sawa basi, si tukutane huko. Hapo kuna Kuna njia fulani hapo hivi inatokea place fulani hapo nini? Kiamua hapo hivi. Sawa basi ni kama hivyo basi tukutana hapa. Nimekumiss ile mbaya. Walai. Sawa, na kama tu saa hii hapo hivyo. Sasa, nasikia hiyo sauti.
Na bro umeangukia.
Nasikia hiyo sauti.
Kwambia toto si toto kabisa yani.
Wewe bana, hiyo sauti iko sawa.
Eh?
Unasikiaje hiyo sauti?
Kwambia yani sauti tu ni ya kutoa chatu pangoni tu yani nakwambia.
Eh?
Eh?
Sasa nadai hivi niende hivi.
Si nikupeleke bro hata mimi nione demu wako.
Ah, wewe bana, umeanza mchezo tena bro bana.
Ah, na unakaa aje lakini.
Chill kwanza. Unajua hii siku ya kwanza sasa tukienda na wewe hivi utanidanganya. Unaona vile umedunga kuniliko bana, mimi hata sijadunga kitu.
Wewe lakini kudunga wapi wapi?
Unaona vile umedunga umekamalizia. Yenyewe luku nao unaweza kweli. Eh? Sasa mimi acha nishie hivi, sijui niende nioga ama nikimbie hivi. Hivi chafu chafu yenye nishikashikia nataka nikimbie hivi. Nikutane na huyo demu alafu nirudi sawa.
Awa sasa tu mimi acha tu mimi nitulie tulie huku.
Tutachekiana hivyo tu. Eh.
Ngaro hata mimi naona ni wazi mipango yangu ya maisha najua inakuwa aje.
Sasa basi sasa nikimbie hivi, ndio nikageni, lazima nioshe ngeli hii alafu tupatane.
Aha. Aha. Awazi.
Sawa, wewe tuchekiane.
Poa.
Sawa.
Mm.
Wewe.
Long time, baby. Poa, unaendeleaje?
Niko fiti.
Eh, nimekumiss.
Hadi mimi bana. Kutoka ile siku tukutana hivi.
Eh, long. Ai,
Eh, nyewe. Eh? Niliangukianga kweli.
uliangukia, lakini ukijua, ukiangukia bado unaweza kuwa umeangukiwa.
Aye, ndio nimekumisi ile mbaya wewe wacha bana.
Hata mimi nimekumiss.
Ai.
Aya. Ani kwani hata huyu. Kwani mimi ndio sina bahati? Mimi ndio sina bahati ama namna gani lakini. Hata huyu demu siwezi pia stress kwa kitu hata yani sioni kama inanisaidia. Kama hanipendi, saa ingine hanipendi. Yaani nimlazimishe sasa. Acha tu. Hata acha tu nitoke. Nende zangu bwana. Ipo siku tu atanikumbuka anifuate.
Kwa sababu sitaki ukae kwangu nina
Ai. Sasa niambia.
Niko poa.
Ah, sasa ukanipigia simu sasa unajua ni wiki 3 zimeisha.
Ai, si I called you.
Wapi sasa ndio nimepata nini, tuko na best yangu fulani huko hivi. Sasa ndio nimeenda tulikuwa tunachapa na story. Sasa kuangalia hivi nikapata namba mgeni.
Ah, nimekuwa nikikupigia siku mingi aki wewe.
Eh? Kiwewe wewe. Hivyo sasa.
Niambie.
Mimi niko poa.
Eh.
Labda wewe ndio sijui kama uko fit.
Niko fine.
Eh?
Hata nimekuwa nikikumiss.
Eh.
Kuna day fulani nilikucall, hello, nikapata kwa mteja. Ah, so like nika.
Nikaa hiyo siku nilikuwa job. Sasa unajua huko nazimanga simu.
Oh, ndo juu nimekupigia yenyewe 2 to 3 times if not wrong. Kama si 5.
5.
Aki, sikudanganyi. By the way, nakuwa nakupenda tu bara sijui kwa nini.
Hivyo sasa ulikuwa unanipigia unapata niko off.
Eh, napita kwa mteja so like nikadhani uliibiwa simu. Hata ilikuwa nirudi the same same place and tulipatananga nikaonge nikisimama kwa utaipita.
Ai. Eh, enyewe unapiganga luku kweli.
Ni ukweli. Aki, asante.
Eh, umeweza enyewe. Kwa luku napendanga mtu kama mwenye kwa hivyo.
Asante. Asante Aki.
Enyewe uko sawa.
Hata uko smart boy Charlie.
Eh?
Eh, wow.
Si hadi mimi niko sawa.
Uko fine, thank you.
Eh?
Ah, boy Charlie, you look wow.
Asante. Oh.
You look smart.
Kuja na bibi yako nikaona watumie hii.
we sijakupata kabisa. Ati unasema nini?
Nini nini? Ni huku unaleta bibi yako analeta hapa.
Hata nimeshindwa kuongea.
Ni anunue shamba hii.
We, unasema nini lakini we tulia nikuulize.
Iniita huyu mkubwa nini?
Kuna kitu hapo umeongea sijakupata kabisa.
Gani hiyo mkubwa?
Hii ni njia tunapita tuenda kwa shamba ama hii ndio shamba?
Mkubwa ino shamba. Ino bibi yako alinunua hapa.
Socha, unasema nini?
Eh. Ino shamba bibi yako alinunua.
Mlikuja na yeye hapa?
Hapa na alinileta mkubwa akatoa pesa hii.
Wacha nikuulize, ulikuwa?
Mimi nilimpata aliniambia ni
We, wacha nikwambie hivi. Sasa we umenikasirisha kabisa.
sasa mkubwa.
We kuja hapa. Hii ndio shamba hii. Hii. Hii.
Mkubwa bibi yako na alinileta hapa
Hii miti. Miti hii mawe hii ndio shamba.
mkubwa.
Ulikuwa?
Si wewe ulinituma mkubwa, sasa nimefanya nini?
Wacha nikuulize. Mliniambia mahali shamba iko ni mahali mahindi inapandwa, ni mahali mpaka imefensiwa vizuri.
Mkubwa.
Wapi senge?
Hivyo sasa.
Indeed, you're very smart. Niko fine. Ni vile nimeona nikutembelee leo. We have fun. Tukae pamoja. We spend time together.
Wenyewe leo. Eh.
Ah.
Hivyo sasa tutembee kwenda wapi? Tupatie mastori.
It's you to tell me.
Place gani iko fit hapo hivi tunaweza tulia hivi si peke yetu hivi tuchape nini hivi.
Wewe ndio niambie.
Eh. Kuna place fulani hapo hivi.
Eh.
Tunaweza songa kwenda hapo hivi tuchapange hivyo.
Sawa sawa.
Sawa. Tuendange hivyo.
Socha, kuna kitu hapo umenikasirisha kabisa mpaka nimeshindwa kukuangalia kabisa nikuone wewe ni nani.
Eh, mkubwa. Ah, mkubwa tena nimekasirisha nini hiyo?
Nimeshindwa kuona wewe ni nani.
Ah, mkubwa sasa
Wapi shamba yenye uliniambia mlilipa pesa?
si ni bibi yako alipa pesa shamba ndio hii hapa mkubwa.
Wacha nikuulize. Hii ndio shamba? Hii.
Sijui.
Hii ndio shamba. Soja, hii ndio hii. Kumbe ulikuwa na plani ya kuniua utoroke na pesa. Wacha nipige simu kwa polisi wewe lazima. Wewe soja lazima. Wewe soja. Watu mko wapi kujeni? Soja. Wewe ametoroka na pesa wewe.
Vivi, Vivi. Kaniaje?
Naona kanga tu kama mapepo. Hakuna mahali nitaenda nikose kukupata.
Nifanya nakupenda kitu gani?
Ah, hii mapenzi yako nayo. Niambie nini unataka this time?
Aje ukoaje? Hali gani?
Unaona venye niko kama venye uliniacha ama unaona kuna nini imechange?
Kweli Vivian, hata chai acha tu ya madhara wake.
Si madharau. Mimi nilikwambia sipendi mtu ananidanganya, sipendi, sipendi na sipendi.
Okay, wacha nikwambie.
Nini?
Sasa niko na deal poa.
Gani?
Kweli sasa niko na deal poa.
Wacha kunifuatafuata nikaa niko na kidini yako. Mimi sitaki maneno yako.
Sio kama kitu. Acha nikwambie.
Nini?
Pesa sio kila kitu, mami.
By the way unanisumbuanga, sikudanganyi.
Acha nikwambie, Vivian, acha nikwambie kitu moja.
Nini? Eh?
Kusema kweli yani, ukifungua moyo wangu ni wewe tu yani. Nakwambia kweli.
Hey! Aha.
Kweli yani, ndani moyo wangu kama ungejua tu yani. Ni wewe tu Vivian. Yani siona mwanamke kama wewe yani. Figa unayo, sio sura. Nakwambia.
Aha.
Kwambia unaniua kabisa yani.
Si ukufe tukuje matanga, kwani mbona hujakufa?
Ni saa kufa tu yani tu ni roho isaa kufa tu.
Ai, eti nakuwa. Wewe kufa kama unataka kufa.
Lakini utakucha matanga ni kufa kweli.
Si nitakuja kula, hata nimetamani githeri ya matanga. Niambie chenye si uniambie kitu ya maana, nini umenisimamishia hapa, nina shughuli zangu bana.
Mbona usikuje nikiwa hai yani? Vivian, kusema kweli yani.
Nini? Eh?
Nipe tu nafasi tu. Naomba tu nafasi tu kidogo tu.
Ya nini? Ya nini? Ya nini?
Akinikuonyesha venye ninavyokupenda tu.
Ah, mapenzi siku hizi iliisha. Sasa hii ni pesa. Kama una pesa hakuna mtu anakupenda, hata kuku za kwenu zitakudharau. Tumemaliza.
Hadi kuku ngoja ngoja Vivian, Vivian ngoja. Vivian.
Piga magoti yako, ukichoka kupiga magoti utaenda kupiga magoti ukiomba Mungu.
Vivian, nakupenda.
Unanipigia magoti mimi ni Mungu, mimi bado hata sikusamee.
Sikia, sikia mami, sikia kwanza. Sikia kwanza nikwambie. Nipe tu dakika moja tu nikwambie. Nimalize tu neno niko nayo.
Ongea, nataka kuenda. Niko na haraka zangu.
Okay, najua. Acha nikuulize Vivian. Hivi unanichukia lakini?
Yaani nakuchukia mpaka na kila kitu, mpaka hizo nywele zangu zinakuchukia.
Ngoja ngoja basi, acha nikwambie. Pia acha nikwambie.
Nini?
Okay. Kama basi nilikuwa nikikuwaza kutoka nyuma, naomba unisamehe tu.
Ah, sikusamee.
Okay, kwanza leo acha nikwambie, kwanza leo kama nilikuwa tu nikikuwaza kutoka nyuma, nikifanya mambo ya kufurahishi basi naomba tu samehe tu. Tukae kama rafiki tu.
Mimi hujanikosea, tafuta pesa. Ukishatafuta pesa nione kama nitakurudia, lakini
Vivian, ni wasa tunayokuambia. Kweli nakupenda tu.
Sawa, nitafikiria, lakini utashanga kweli.